Because hiyo story yako ni remind, kuna kitu moja Mungai Eve alisema, if you marry me and I'm earning 1 million and you're earning 80K, nitakudisrespect bila kujua, nitakudharau unknowingly.
Yeah.
A man is supposed to be the head. Alafu hapo kuna picha yake jo akikaa sumptuous. Kuzude mnajua si tumemwona akievolve jo kutoka ile time alikuwa straight from ocha to sasa hivi. Mungai Eve anafanyaga, unajua pesa ni sabuni jo. Pesa imeosha huu dem jo. Alafu pesa inaweza fanya mpaka haukuwa na haga na haga itokee jo.
Sabuni ya roho. Eh?
Hiyo anafaa replace hiyo man na bidder.
Mm.
With the moment we may include figures in a conversation,
Yeah.
Transactions sasa.
ina change, inaacha kuwa ni bidders.
Ni biashara sasa. Eh.
Inakuwa ni kaa auction.
Who's the highest?
Ooh, ooh, ooh. Who's the highest bidder?
Juu
Amesema
Damn.
Mnakuwa mmeanza
bida
ule
eh?
lazima kuwe na mita.
juu sasa kama ule mtu mwenye ako na mita, labda anaweza msikiza.
Eh.
Kuna mwenye ako na 5. So mwenye ako na 1 ataenda wapi?
Yeah.
Ah.
I think let me, unajua tukue honest, kama wanaume. Kuna wasee wengi sana saa hii wako na mpaka mabibi, madem, but kenye huu msee anadu ni kubuy respect. Unajua kuna respect ya kubuy.
Subscribed.
Hiyo ni ile ukiwa na maziwa hamna issues.
Yes. Ukijaribu.
Yeah.
Unaelewa?
Eh.
So hiyo unakuanga umenunua ni ka respect, uko na kanini, una maintain.
Yes.
So there is a lot of people who are on that respect yenye imenunuliwa. It's procured.
Yes. Yeah.
Kuna wenye wako ni natural.
Yeah.
Juu natural respect ni mtu aamue atakuheshimu. Lakini kuna watu wengi sana wenye wako kwa hiyo kitu ya kubaiwa. So that's what he is saying, because yeye anasema akiwa na maziwa ukiwa na maziwa atakuheshimu.
Yeah.
Atakuheshimu.
Yeah.
Yeye hakiwezi kuwa na mita na uko na 80, anaona because amuta, unajua hata unajua ukiwa na 80 Gs ukiwa mwanaume itabidi ufikirie sana ukitoa ideas even za kwenda out.
Na kuheshimu. Yeah.
Juu 80 Gs yako inaweza isha.
Yeah, anaweza kuambia.
Anaweza kukosea heshima.
Yeah.
Anaweza kukosea heshima mbaya.
Haitoshi Azul.
Hata ati haitoshi. Anakwambia ni aje niko New York. Si unipate huko hivyo. Na uko na ka 80K kwa mbosho jo. Manze, as in.
So it's hiyo kitu anasema with today's society ni ya ukweli. Because venye tulikuwa tunasema, nilikuwa naambia mzee Cliff, namwambia kulingana na mimi tumeona venye uquant imeevolve, for example.
Yes. Mm.
No, and that's a totally different story from hiyo ya heshima ya pesa na nini.
Kwa kijana ule maybe anaishi ng'ambo na haelewi ukwantu. Ukwantu unamaanisha nini?
Yani the oldest trade in the history of
Nipe nikupe ya kwanza.
Nipe, nipe. Give me, give me.
Ama je, cheki. Cheki vile umetoa mingi. Ama vile tunasemanga hapa iko nini? Umalaya. Sawa.
Yani kinaga ubaga.
Kinaga ubaga.
Mama amesema kinaga ubaga.
Peupe.
Peupe.
So kitambo ulikuwa unapata kama mi nikigrow ungesikia, unasikia mzee fulani hapo jirani unaambiwa ameweka mumalaya kwa
Eh.
Waba.
town fulani wa bar.
Eh.
Alikuwa anajuaga tu mawaiter wote ni malaya.
Ni waba.
Malaya.
Waiters walikuwa malaya.
Sasa wakisema na Kisapere kwanza inasema aigete mumalaya.
Lazima
Na huyo malaya lazima angekuwa mkubwa
na mweupe.
Eh.
na mweupe.
Eh. Eh.
So hiyo ilikuwa ocha. Unapata town venye sasa kanikakuja kampu ukapata makwanto walikuwa wanasimama kwa road.
Yes.
Pale K Street.
Koinange ukitembea na unaweza muangalia kama una doa kutusi mbaya.
Nani?
Mwambie umbwa wewe unaangalia nini?
Si customer.
Unaona Cliff alikuwa ananiambia wale wengine walikuwa ni wale unapata kuna dem amekuja hiyo mtaa yenyu amekomboa nyumba.
Yeah. Kwenyu ocha hiyo center. Ulikuwa tukiwa tu watoi ulikuwa unakaa kaa hivi. Kidogo kidogo unastukia kuna kidem kimama hivi kistima kimehamia hiyo mtaa na hamjui ametoka wapi.
Na wazee wengi wanaonekana hiyo kwa
Yeah. Mabuda wana
Mama wife wanaanza ma discussion. Kuna kimumalaya kimehamia hapa, kimekuja kuchukua bwana zetu.
kimumalaya.
Nakumbuka nikisikia story kama hiyo,
Unaona? Alafu ukapata kuna wale walikuwa yeye anafanyanga, ana work from home.
Yes.
So amekomboa kanyumba, labda ako Githurai.
Yeah.
Majamaa huenda wanachua doa akitoka
Wakitokanga.
Wakitoka kwa plot.
kwa hiyo Diplo. So hata mkikaa kwa Diplo mnajua ule mama wa pale ni kwanta. So ikakuja ikaevolve ya unapata mtu amewekwa.
Mm.
So unapata mzee amepatana na mwanae.
Yeah.
Ameona hataki huyu mtu akuwa anauzia watu wengine.
Mm. Mimi umefika mwisho.
Amwambia.
Anataka exclusive.
Mimi ndio customer wa mwisho.
Funga duka,
Fuka duka.
usiuzie mtu mwingine
Yeah.
So anamset
Ai ai. Eh.
mahali.
mahali anaagua sasa ni yeye na nini.
Mm. Mm. Mm.
So with our generation imekuja ika-evolve.
Mm.
So sahii ni hizo, lazima ndio u have a good time na mtu, lazima ukue kuna vile mnasaidiana.
Ama ufinye.
Mm.
Mnaona hiyo lugha ya kusaidiana.
Mm.
Amuisaidia na roho safi.
Hiyo saidiana ni yeye akona
Yeah.
Yes.
item na wewe uko na maziwa.
Mm.
Kama huna maziwa wachana na item.
Wachana na hiyo item.
Vile umesema hivyo imeniremind.
Ah, leave the items alone.
Nilicheki? Yeah. Nilicheki South African fulani, dem South African alikuwa ameandika hiyo in different terms.
Ai. Ah. Mm. Mm.
Unacheki the same thing ile Mungai Eve amesema.
Mm.
So dem alikuwa amesema ati nowadays I'm into financial dating.
Mm. Mm.
Eh?
Afu kacheki Raha imeandika hapo chini prostitution.
Mm. Mm.
Ati nowadays, ati oh nowadays you have new names for prostitution. Aje hiyo inaitwa
Vagina hell.
Ah, yeah.
financial dating.
Mm.
So hii ilikuwa kwa podcast yao inaitwa Hey Girl.
Mm.
So Hey Girl podcast waga ni Mungai Eve na dem anaitwa Liz Jackson.
Mm.
So Liz aliongea mbaya jo.
Mm.
Liz aliongea mbaya. Huyo dem alisema kitu kama ati haelewi vile wanatry kumkatia na akikuitisha chocolate unazima simu the whole day.
500K.
Si akam tu director aseme ni raya kasi.
Na ye pia ndiye alikuwa anasema hivyo ati ashafika amekuwa aki earn so much that and the more you earn the more emergency zako zinakuwa zina demand more money.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Mi Kenya yeah.
So ataki akudungie akwambia nataka 500K urgently,
Mm. Mm.
Yeah.
alafu jo uzime simu.
Mi hii Kenya
Hiyo hata siku zima simu
Eh.
sijaielewa.
unaenda UG.
500K urgently. You guys hiyo si Probox ama ni nini?
Savings.
Eh?
Savings urgently.
Mm.
Mi sijaielewa venye maskini look down kwa maskini mwingine.
Ako si nika eh.
Juu wewe ukinitisha maziwa yenye sina, wewe ni kusota umesota.
Eh. Eh.
Hauna
Na unaona mimi niko chini. Na wewe ndio hauna maziwa yenye unataka. Wewe ndio hauna ile do unataka.
Eh, yeah.
Sasa amejitetea anasema the more una earn the more shida zako zinakuwa big. So shida zake kitambo ilikuwa chocolate, si ndio?
Mm.
Na chocolate mko mnazima simu the whole day. Hiyo ni 80 bob. Kale ka Cadbury. So kasi ka 80 bob.
Mm.
Mwafu umeenda supermarket one.
Sasa yeah. Oh, siku hizi ni donga 140 au?
But na feel sisi
I think kuna
I think one.
wanaume ndio si tuliche.
zile za 140 za watoi.
I think yeah.
Kuna zingine za watoi zile I think zinatoshana hivi.
Oh, okay.
Unaweza pata na 140.
Yeah, because me the last time wana cheki.
chocolate.
Ah, ilikuwa kitu kaa saa 7.
Zak ni mswa Toblerone.
But kitambo ilikuwa na meaning bro.
Wewe ni mswa Toblerone.
Chocolate mazee.
Ama naitagwa?
Ah, unajua kuna zile za romance, you get, kuna zile zinakaa tu balls.
Unajua chocolate unafanya ujinga, ati umeiweka kwa mdomo,
Zile za tumpira.
Kaso 8 hivi.
alafu upatie mtu mwingine mpaka mnapigana munju chocolate ikiwa ndani.
Eh, eh.
Hiyo sasa.
Eh.
Inafaa kuwa romantic.
Ay, ay, ay.
Hiyo ni romantic jo.
Eh.
Yeah, jo.
Oh, okay. Uh-huh.
So, yeah, so udem alikuwa anasema vitu kama hizo.
Anasema hiyo chocolate.
Yeah, mnazima simu.
So wacha tuteki from hii podcast tuseme hatungekuwa tumemarika na hatungekuwa tuna see people, tungekuwa sisi wote tuko single.
Mm. Mm.
Wacha tuanze moja moja. 500K urgently, dem anadai. Unaweza afford?
Ikiwa what is urgent? Unajua sasa watu wengi si huonekana tukiwa stingy because unajua hata sasa ukienda apply bank loan
Si wife.
Mm.
hawakupeangi tu maziwa, watakuuliza what do you want to do?
Yes.
Si urgently, si amesema tu ni urgently.
Uliza
So wewe need
haiwezi.
Mm.
kujua inaenda kudu nini.
Haiwezi. Haiwezi. Haiwezi, na si ati juu ya kukosa ganji, hata ikakua siwezi.
Mm.
Hata urgently wachana na hiyo. Unajua watu hawajui who should reach out to for emergencies.
Mm. Mm.
Because I always have a question.
Mm.
Wewe ni mtu mzima.
Mm.
Familia yenu hakuna mtu ako na 2,000.
Mm.
Wale watu wanakupenda sana.
Mm.
Hiyo ni nuclear.
Yes, umerun hiyo kitu kwa nuclear group yenyu because if it's urgent, emergencies unafaa kwenda kwa watu wako.
Mm. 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 Kwa familia yenyu.
That's why it's an emergency.
Mm.
Emergency hauwezi kuwa ati umegonjeka saa hii Na mimi tulimeet na wewe jana na unaona nafaa
Mm.
Do you imagine nini
kukupeleka hospitali.
Ai.
unapea?
Yeah.
Kwani umetoka familia gani? Eh? Kwani familia yenu inakaaje?
Watu wenyu hawakupendi.
Eh? Hata si ati hawakupendi.
Hawezi kupeleka hata hospitali.
Wako namna, wako hali gani? Si ati hawakupendi.
Yeah.
Unanielewa?
Eh.
So I feel hii kitu hata si mademu aliharibu, ni sisi
Mm. Mm. Mm.
Yeah, my boy.
wanaume ndio waliharibu, because if you even go back to the Bible, mwafu kidogo hapo tumemweka nje kidogo.
Mm. Mm.
Ah, si mimi nakuwaga naelewa Biblia.
Eh.
Sasa
Naelewa Biblia.
Eh.
Kitabu gani?
unapata you should provide to your wife,
Mm.
lakini sisi huanza kuprovidea mtu hata si girlfriend, mtu unataka kuchua do,
Girlfriend. One night stand, eh?
Yeah.
Mm.
ushaanza kudu hizo, umeanza kuprovide.
Lazima uwekelee.
Mm.
So hii kitu ya masponsor ndio ilikuja ikaharibu.
Mm.
Ile time wazee walianza kukula tudem tudogo sana,
Mm.
unaona, because hii prostitution hii ya financial exchange,
Naitwa financial dating, si prostitution.
Mm.
yeah, the financial dating imekuwa harnessiwa na nini. Mi nakumbuka tukiwa kampo hapo box Friday mzee, tulikuwa tuna jam, masubaru zinapaka.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ule dem stima unaonanga kwa daru, unaona ameingia kwa hiyo nini, amepelekwa West.
Mm.
Mm.
Si tunaingia Accra Road kupiga maikombe.
Mtapatana daro.
Eh.
Mtapata na daro man.
Eh, eh.
Na tayari anakuonesha hauko hiyo level.
Yes, na Monday
Eh.
Mm.
zile maluku ameanza kupiga, unajua hizo si za help.
Mm. Mm.
Juu wewe ulinunua nguo msimu mmoja, help ikiingia ukanunua shopping, zile nguo utapiga same mzima,
Mm.
Yeah.
hautaionekana na kitu mpya tena
Eh.
Mm.
hiyo semester mzima.
Eh.
Lakini huyo mtu utaona yeye juu anapiga maluku hatari.
Mm. Mm.
Na hiyo ni so when it became a culture, before kitambo ilikuwa noma dem mdogo kuonekana na mbuda.
Mm. Mm. Mm.
Saa hii ukiingia kwa baa zote zile famous,
Mm. Mm. Mm.
Parents Day. Kila mtoto na mzazi wake.
Shit. Okay.
unaona, and it has become fashionable that kama we ni mbuda usipotokea mahali na kadem kayang we ni so hiyo kitu ndio imeharness.
Mm.
Mm.
And that's why unaona saa hii hawa vijana wadogo wananyonga sana,
Mm.
Mm.
because unajua unapata hiyo stress ya kupata mtu.
Mm. Mm.
Hata hizi vitu unaona a lot of young men wakiwa na issues ni juu ulikuwa na dem, mlikuwa mna duel, amemeet na mwafu iko nini.
Kwisha. Story nakatikia. Alafu najua mademu wa siku hizi pia hawajui kudump maboy.
Mm.
Eh.
Anablokiwa na na anachange hata namba.
Eh, eh. Anachange mpaka namba and then sasa unaenda una view status.
Jamaa na chizi.
Unajua ukisha view status ni unajua.
Unakuwa stalker.
Mm.
Eh.
Unamuona Diani kwa ile ya Chiaga Kenyan flag amepigwa picha.
Eh, unamwona Diani. Mm. Mm. And then caption ndio nafanyanga ujue.
Mm.
Ile if he can't, ukishaona na wewe ndio ulikuwa boy wake hivi.
In my soft life era.
Eh? Eh. Yes.
Yeah, unajua ni hivyo. So financial dating 500K urgently, because Jemo amesema in 1,000 words no.
Ah, kwisha. Mm.
Huyu.
Girlfriend si wife.